Now, ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tuko na Boss.
Yes, sir.
Karibu sana.
Emoji.
Yo, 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 mambo vipi?
Inakuwaje bro? Long time bwana, uko vipi?
Niko amazing. Yeah, niko fit, niko amazing.
Eh.
Nafurahi kukuwa hapa.
Karibu sana.
Ni mara yangu ya kwanza actually ya kuingia kwa hii studio.
Oh, ni mara kwanza kuingia hapa ama kwa Radio Maisha?
Ah, mwaka huu ni mara yangu ya kwanza kuingia huku.
Oh. Kuingia kwa hizi radio, kwa hizi studio za vioo. Sema hivyo
Yeah. Kwa hizi studio.
Eh, studio za vio.
ndo apate taswira.
Hey! Noma sana.
Huko chini sasa walikuwa wanaita Shakahola.
Shakahola.
Ay, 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 ay.
Eh.
Ila ndo hivyo. Alex koje lakini bro.
Niko poa.
Good to see you bwana.
Ah, it's an honor to be here manze.
Imekuwaje?
Ah, imekuwa amazing safari, bado tunazidi kuendelea. Ah, mziki bado tunazidi kupiga, bado hatujakufa moyo, bado tunaamini ya kwamba watu watawacha kusema gospel is dead.
Kwa sababu hivyo ndo habari iko mtaani na mambo ni mengi sana, lakini kabla turudi huko, acha kwanza turudi hapa nyuma. Unajua leo ni TBT.
Aha.
DJ ameingia na hiyo ngoma inaitwa nile
I let him go.
Let him go.
Let Him Go.
Yeah.
Ukisikia hiyo ngoma inakurudisha, inakumbusha vitu gani haswa?
First of all, inanikumbusha nikijoin high school form 1. Manake nikitoa nilikuwa naingia form 1.
Oh, mkitoa ngoma?
Yeah.
Kwa sababu hiyo time ilikuwa ni kundi la watu wangapi?
Ilikuwa kundi ya watu wa vijana watatu.
Vijana watatu.
That is Tony KNT. Yeah. Na tulikuwa tumeshake music industry.
Mlikuwa mshashika tayari.
Tulikuwa tushapiga nini kadhaa, mangoma kadhaa. Ilikuwa imepata kwanza, tumetoka kushinda Chaguo la Teeniez, ngoma yetu fulani ilikuwa inaitwa Zing Zing. Na tulikuwa tuna run against tulikuwa na run
Zing, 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 zing.
Zizinzing ya.
against Red Sun. Hiyo ndio time akina Prezzo alikuwa anaingianga na chopa, si tunaingia kaguu.
Umetoka mbali.
Hebu tunaongelea miaka mingapi nyuma kwani?
207.
207 hapo.
207.
Hapo mko ndo mnaingia high school.
Ndio mimi, sasa ndio naingia high school pale.
Kwani umeanza kuimba ukiwa darasa gani ama ukiwa na umri gani, labda tukumbushane tu.
Let me just say nilipoteza wazazi wangu nikiwa wadogo, so nikakuwa kwa street for long time such that hata sikuingia standard 1 2 3 4 5 6 7, niliingia direct 8.
Aje
That was in
Ah, aje
kiaje,
206.
sasa.
inawezekanaje hiyo?
Unajua wakati uko nje hujasomeshwa, hujapata watu wa kusomesha. Unajua wakati umepoteza wazazi, wakati mwingine ni ngumu sana kupata tu mtu amejitolea tu, mimi nakusomesha mimi. So katika hali kwa kwenye street of course, nikuwa kwa crime, mambo tu mingi zilikuwa zinafanyika zenye zilikuwa zinakula time.
Yeah.
So by the time nilikuwa napata mtu wa kunisponsor, basi ni wakati ambapo nilikuwa nimeokoka back in two, niliokoka 203, alafu nikajoin kanisa 204, nikajoin choir 205, nikajoin discipleship ya kanisa.
Yeah.
So 206 ndio nikaweza kupata sponsor.
Yeah.
Nilikuwa persuaded ile design ya ni aje ungependa kurudi shule.
Yeah.
Sasa saizi wanauliza ungependa kurudi shule, ndio niko na zinzi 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 zinzi, tunashinda ma award, ma dancehall artist of the year, tunashinda award.
Ehe, ushaingia usanii already.
But of course najua unashindwa ulijoin aje shule na nini.
Yeah.
It's cause katika from 2 or 3 vile niliokoka, vile
Yeah.
Yeah.
nilijoin kanisa, kanisa yetu ilikuwa ya missionaries, unapata wazungu wanakuja nini nini. Mi kizungu nilikuwa najua ni how are you,
I'm fine.
so yeah, I'm fine. Go away na maabuses tu kibao za TV.
Yeah.
So because of kumingle na walami, nikaweza kujua kizungu moja mbili tatu.
Yeah.
Hata my first girlfriend alikuwa mzungu.
Oh. So turudi nyuma kidogo, bado tunataka tubaki hapo.
Ay. Eh?
Yeah.
Umesema wazazi walikuja wakaaga.
Ndio.
Ndugu vipi?
Mandugu nilikuwa nao, sitakudanganya.
Wewe mko ngapi kwenu? Wewe afu wewe ngapi?
Mimi ni wa tisa, mimi ni wa tisa, ila unajua nyumbani hatukuwa tumejaliwa vile kukuwa na pesa vile
Oh. Yeah, true.
Yeah.
pesa. So mi nasemanga poverty is the enemy. Siwezi blame ndugu zangu kwa kutonisomesha.
Yeah.
Naweza sema tu poverty was the enemy. Mzazi hakuacha foundation ya fedha, ila aliwacha shamba.
Yeah.
Na sisi vijana walipoingia Nairobi, manake sisi
Nyinyi mlikulia wapi kwa umekulia wapi wewe haswa?
na Nairobi mjini sana, manake hata by the time narudi nyumbani ilikuwa ni miaka 20 ilikuwa tayari ishapita, mpaka nilikuwa nahitaji new introduction.
Oh, mjini. Oh, watu wakosha kusahau huko.
Watu wa nyumbani walikuwa
Washasahau shida ni nani amekuja kuinvade.
hata mi nimejulikana hata after kuwa famous tu ndio nimejulikana, ndio nimejulikana hata na family.
Oh. So sasa tukienda sasa, Azizi imefanya freshi, umeshachukuliwa na missionaries pale.
Yeah. Imefanya fresh. Wanataka
Girlfriend wa kwanza sema alikuwa mzungu.
na ilikuwa noma sana Hata hiyo shule ilikuwa noma kwa sababu unajua nimeenda shule nikiwa mbigi. So the first time na report shule, walimu walijiita meeting wakasema hapa kuna kijana fulani mkubwa hapa na tukue tu tayari akileta shida
Tudili na yeye.
Mdeal na yeye.
tu deal na yeye.
Sikia amepiga nduru mkuje.
Hey, so, but huko wamejua kijana imeokoka, ni kijana Yesu nini nini. So well, they had a good time, they had a good time. So that was in 2007. Then sasa nilikuwa naamka asubuhi ngware ngware ndio nisikutane na mtu na uniform. So unajua standard 8 bado ni primary, so ambaye unaenda
Yeah, Yeah, true. Mtu anakuwa na mtu mzee huyu, vipi?
Na ameona ngoma zako.
Mimi nilikuwa nafika mbele ya walimu, mbele ya kila mtu. Walimu wanaona, "Hey, you are working hard." Hawajui I'm running.
Sasa kuonekana. Sasa niulize hivi.
I'm running.
MOG mlikuja mkapatana wapi sana na wao wenzako wengine?
MOG tulikutana kwa church.
Yeah.
How did I come to get saved now? That's where the nini kizungumkuti iko pale.
Story, eh.
Because mimi kulikuwa na football team. So mi nilialikwa nikaambia niache, sisi tunakuanga na football team na sato tunaenda Kasarani kucheza. Njoo. Me I'm like me ni street thug, napenda nilikuwa napenda vitisho, nilikuwa nimeshafanya boxing, nimeshafanya karate.
Kwani wewe Bwemauru?
Yani ulikuwa umejihami kwa skills za kufight kwa sababu once in a while ulikuwa unapata jeshi ya hii side inakutana na jeshi ya hii side, mnalimana.
Mbaya.
Ghetto.
Ehe.
Yeah, so tukaambia tuende tukacheza mpira. So katika ile hali ya kucheza mpira nika notice kuna kitu tofauti mimi na vijana. Mimi normally my language ilikuwa abusive. So usiponipasia mpira na kutosi.
Because actually hiyo ndo life ya ghetto.
Like salamu ni matusi nini, anything small. But you see it's something, kuna kitu tu mtu kwa na hide. Ukiona mtu kwa violence ama mtu kuna kitu ana project kitu anga ama nini, of course kuna kitu anakuanga na hide.
Yeah.
So for me sikujua na deal na vijana wa gani. So after hapo ndio coach ananiambia, umenotice kitu tofauti na vijana wangu? Nikamwambia, ai, mimi hakuna kitu nimenotice. Ah, si unajua hawa vijana hawa sio
Vijana walikuwa humble wao.
So mi nimeroroa, nimeongea, ananiambia, ameokoka, that's why ukiwatukana wakutukana.
Wanakushangaa.
Na sasa itabidi
Umebadilika.
patia God maisha yako. Alafu unajua walikuwa na food, eh? So ulikuwa unapata hiyo siku kila mtu anabeba chakula yake, alafu mnaekanisha pamoja mnakula. Mimi nilikuwa mzee ananiuliza maswali mingi, si tumalize hizi maswali tukule.
Tudi.
Nikasema nataka kuokoka bwana.
Mara hiyo hiyo.
Sababu ya chakula.
Tuokoke, tuokoke tukule.
Anakuweka njaa.
Yeah, so sikujua that was the beginning, that my life will change because from ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 5 203.
2 2 or 8?
203.
2 3.
2 3.
Yeah.
What?
That's yeah, yani hiyo ilikuwa game changer, yeah.
Hizo ni 21 years ago, 21, 22, yeah.
Yeah. That's for me is a game changer. That for me was a game changer because from there now nilikuwa nafanyanga acrobatic hata Isa akikufa, ile accident ya Isa.
Yeah.
Mi nilikuwa kwa venue nikifanya acrobatic, yeye alikuwa anafaa kuja kuimba. Mi nilikuwa kwa venue ilikuwa hapa same same year.
Oh, same concert.
Ilikuwa hapa Uhuru Park.
Yeah.
Yeah. So kukakuwa na tashwishi between mimi na kanisa na mimi na acrobat. Saa zenye watu wa acrobat wananitaka kwa tizi, ndio time yenye kwaya wananitaka.
Kanisa pia inakudai.
Kanisa inanidai niimbe kwaya. So wasa acro unajua ni street wanakuambia tu,
Yeah.
amua. Amua ni hizo makanisa ama ni sisi.
Ama ni sisi.
Bro, manze tulikuwa tunapiga somersault kwa makokoto. Hapa hapa splash na carnival. Bro, floor ni lami, unapiga sama wewe ukihata tu kitu mmoja kichwa inakutana na lami.
We.
What?
Nikasema, wacha nichague kanisa.
Kwanza MOG kuja kukupatana sasa, amepatana watu watatu, ilikuwaje kuwaje?
Yeah. Tulikuwa wote kwa hiyo team.
Kwa hiyo timu ya mpira.
Hiyo team ya mpira tulikuwa wote. Alafu kisha coach one day akasema, na hii church yetu haina hata hakuna kitu ya kuchangamsha.
Oh, watu wa kuimba.
Kwaya.
Hakuna.
Kulikuwa
Yani ilikuwanga tu ni saa sadaka kwaya. Saa
Ehe.
Oh.
ya worship, worship team. Hakuna kitu ingine, and then watu wanaenda home. Hakuna presentation yoyote.
Yeah, true.
Ehe.
So kocha alikuwa ambaye alikuwa anaitwa Dennis Nsongo, Akasema si tuform tu, nani ako na passion ya kurap, kuimba, nini nini.
Yote mko au nyinyi wote watatu hakuna mtu akwashaingia studio ama akwashaijaribu kuimba?
Mimi ndo nilikuwa more into music, but sikuwa nimeingia studio yote.
Aha. Yeah.
Ilikuwa ni hizo enzi za kina Kalamashaka, so nilikuwa napenda sana rap music.
Aha. Aha.
Kwa sababu of course walikuwa wametoka Dandora, so Korogocho na Dandora ni mto tu.
Yeah.
Ni mto tu.
Tumegawanya.
Aya. So tukajoin pamoja, tulikuwa vijana wengi, tukajoin tukaanza kuimba.
Aha.
With the time watu tu wakaenda wakijichuja, wakijichuja.
Mhm.
Sasa MOG wakabaki wanne.
Wanne. Ambao sasa ilikuwa ni Aha.
Tukasema sasa tutafute jina. For a while tukajiita TF, Trouble Finishers.
Aha.
Unajua ghetto kuna crime, so
Yeah, sana.
Sasa nyinyi ndio mnamaliza.
thinking tunamaliza.
Aha.
Yeah.
Kidogo kidogo tukaona hapana, acha tuseme Trouble Fighters.
Ehe.
Aha.
Niga mmoja wetu akalia hapana, tujiite tu the Zoo Boys.
Mhm.
The Zoo Boys.
Mhm. Haiwezi.
Tukaenda na the Zoo Boys, tukaona vijana wa vichaka.
Yes, make.
Tukaona hizi. Sababu tuende tena tutafute jina. So the fourth guy alikuwa anaitwa Elias.
Aha.
So MOG ilikuwa 2-2. Mimi nilikuwa na Tony, Kenti alikuwa na jamaa anaitwa Elias. Sasa ilikuwa 2-2.
Tutu na mashaji.
2-2 ni ati vijana wali backslide kaa wote kanisani wakatoka.
Aha.
So by the time walikuwa na Kenti na huyu Elias wana join, mimi tulikuwa tunaimba na Tony. So sisi ndio tulikuwa
Na nyinyi mko
Aha.
tunaimba kwa church sasa, mimi na Tony. Tulikuwa kama group, mimi na Tony.
Aha. Yeah. Yote mko bado mnajiita MOG.
So Ken
Aha.
Bado.
hapo bado sasa tulikaa wenye walikuwa wametoka kanisa wakarudi, akina Kenti wakarudi sasa.
Mko mpo tu. Yeah.
Lakini walirudi kama waimbaji.
Aha.
Unajua kuna ile platform.
Yeah. Kuna sehemu labda ushajipata ume backslide ama kwako imekuwa ni back to back huko kwenye injili?
Backsliding ni tricky sana.
Hajaitokea kwako.
Haijaitokea kwa sababu sikuanza na muziki.
Aha.
Nilianza na wokovu.
Otro.
Yeah.
And then nikaenda discipleship. So mimi ni mtu ambao nime undergo discipleship training, ni kama theology hivi, nimefanya theology.
Aha. Aha.
Nimehubiri. Unajua one of the things yenye nakufanya unapohubiri neno la Mungu, one of the things yenye hukufanya ni ati hiyo word ina stick ndani yako.
Yeah.
Like hata ukienda kuhepa unajua tu Kipetero, unajua Petero alikana Yesu, lakini hiyo ya tatu ilimgonga, akafikiria by the way nimemkana mara ya tatu.
Oh. Aha.
Mara ya tatu.
Mara tatu tu.
Yeah.
And then kuna Judas mwenye aliona haya, mimi nimemuuza.
Mhm.
Mimi wanja naenda kujinyonga. So kuna watu wawili tofauti, kuna watu ambao wanatoka na warudi, kuna wale wanatoka wanarudi.
Mm. Mhm.
Alafu sasa kuna mimi ambaye ukijaribu hata mawazo ya kutoka ni tricky.
Hayako.
Because mimi niko kwa ile space yenye mimi naangalianga dunia nashindwa, how do people live without God?
Yeah.
Oh.
Yeah, you naangalia tu na watu wameniambia, hey, ukikuja huku secular utatesa, kwanza na hiyo sauti yako sijui nini nini, wasichana wataku
Utahita.
But hujai fikiria.
Oh! You know, mimi nimeandika hit song mingi sana secular hapa.
Yeah, umeandikia wasanii.
Nimeandikia wasanii wengi hit song zote za Vivian, from Baby You Are a Cham Cham, yake na Chameleone, yake na Red Sun, yake na The Council.
Vivian moja, Vivian Kenya. Aha. Aha. Mhm.
Mimi ndo nimeandika hit song zote.
Lakini pia ile yenye ulifanya ya My Baby ilikuwa poa sana.
Kichana Vivian, kichana Vivian nani mwingine?
Let me hear Valentine's Day.
Yeah, ya Valentine iliweza pia.
Let me give you, ilikuwa amazing.
Tukichana na Vivian, msanii gani mwingine umemwandikia ngoma?
Kuna inaitwa Moon Kenya pia.
Oh, Moon Kenya namjua.
Moon Kenya, eh?
Kuna Moon Kenya.
Aha.
Nimeandika, alafu sasa na tunaingia kwa gospel pia.
Aha.
Kuna ingine yenye ilikuwa inafaa ku drop. Nimeandikia wasanii kadhaa wa Ogopa DJs.
Mm.
Yeah. So there's a new camp in Ogopa DJs in a camp.
Sawa.
Na mlikuwa rende ya MOG. What really happened? You guys separated, then ukabaki na MOG the name.
Oh, okay. So kwa group watu grow vitofauti. Unapata kuna watu, life ni unaendanga kujidiscover.
Yeah.
So Tony alijidiscover that he's good at entrepreneurship.
Aha.
Kenti akajidiscover kama director wa ma movie.
Aha.
So right now most of African Magic nini movies ama nini Maisha Magic, not African Magic, Maisha
Yeah.
Maisha Magic.
Magic, Kenti ndiye amedirect.
Aha. Oh.
Ah, wow.
Yeah. So hata the Morias Kenti ndiye alikuwa na direct pia.
Oh, yeah.
Ah.
Alafu kuna then Tony now is a businessman. Ule jamaa wa masuti ule.
Aha.
Saa mimi ndo nimebaki na muziki manake.
Kwenye muziki.
Kwa sababu this is amazing. This was my saving grace from poverty. Yani music nimenitoa from poverty.
Yeah.
Yani hiyo ukiniambia niache ni tricky sana.
Itakuwa trick.
Ili itakuwa tu. Na kuna ngoma yenye mmetoa na Guardian ya Anza na Mimi.
Anza na Mimi ya
That is actually my favorite song.
Ah, nice, nice.
Kusikiza kutoka kwako kutoka muziki. Honestly. And unapata
Uko sure umesikiza katalogi yangu? Na nimeona anabadilisha matokeo, imegonga ukalia anabadilisha matokeo.
lakini Anza na Mimi kuna venye tu kuna tu vibe yake tu differently.
Anza bro, yeah, when nini nikidu Anza na Mimi, I was in a very crazy place. Manake kuna time fulani unajua ma preachers at times they don't know, kuna vitu zenye wao husema badala zikujenge zina kutraumatize.
Yeah.
For example, preacher akisema ati wale wasio speaking in tongues hamna Roho Mtakatifu.
Yeah.
Mtakatifu.
So mi nilikuwa msee mwenye mi si speak in tongue, lakini natamani. So ilifika mahali manzee mpaka na copy pastor wangu. Na, hii Sunday nikikam nione pastor kwa ile kona anapiga mandimi zake, next Sunday ndaka mbele yake ni occupy hiyo kona.
Upige pia ndimi.
Ni copy ndimi, si ati nipige ndimi.
Oh.
Ni copy.
Uh-huh.
Hizo maraka mashekalara ya huko.
Akibusi.
Na ilikuwa ni uongo hiyo.
Oh. Hey.
Ni uongo.
Hey. So kuna mahali nasema I know I'm not good in prayer, lakini baba mi hujaribu.
Nibu
Najua hata sijui ku speak in tongues, lakini Jehova mi hujaribu juu. Ukishasikia ka speak in tongues una roho.
Una roho.
Unaona mimi siko. Sasa nikuulize MOG.
Yeah.
Mpaka saizi alikuwa tunaongelea story ya Mashabe.
Yeah.
Umesema watu ambao pia walifanya mkajua mkatoka ilikuwa ni wasanii wengine ambao wameshahit hiyo time kina Kaberere.
Yeah. Wasanii wengine for sure, for sure.
Story ya wasanii wa gospel kusapotiana. Hii kwako unaiongeleaje?
Kusapotiana. One of the things yenye naweza taka kuongelesha wasanii especially wa gospel ama pia wa secular, you have to build friendship.
Yeah.
Friendship is built.
True.
Siwezi kuja hapa na nianze kuambia unajua sisi wasanii wa gospel tusapotiane. First unafaa kuniuliza uko na marafiki wangapi wa gospel. It's very important to know because unaweza sema tusapotiani, but ni shida yako ni entitlement that since mimi ni wa gospel, wase wote wa gospel wanafaa kupost wimbo yangu.
Yeah. Yeah. One support.
Mimi leo hii, si jana nimetoa wimbo mpya kali fresh, imeshapiga 15K saa hii over 24 hours ago. Mimi najua wasanii hata wale mimi ni marafiki yao hawaja post na si feel kitu, si feel ati oh, sasa wanafaa kunipost, mbona hawajanipost?
Feel entitled yani.
Sir, there's an entitlement spirit.
Yeah.
Bro, kama unipigangi simu nijulie hali, utaendaje kwa media useme au sikusupport?
True.
Wewe unanijua, unijui, mimi nakujua, sikujui.
True.
Si nakwanga tu ni aje buda, check on someone.
Tujuane kwanza.
Tujuane kwanza.
Tujuane kwanza.
True.
Hii entitlement ya wasanii wasapotiani, hata secular wapostianangi, tusidanganyane.
Ndio hata Khaligraph lasema alikuwa anasema jamani postini ngoma zangu.
Moja kushinda mmeni congratulate hapo kwenye DMs.
Utapata kwa comment hiyo ngoma yako ni kali, but ukiangalia ba hajapost kitu.
Yeah.
But now do you start complaining, nyinyi hamnisupport? Ni nani unajuana na in personal level? Ni kama mimi siwezi anza kuambia kusema ma DJ wa Kenya achezi, na labda hata sina namba yake, hata sijamtumania.
Wachezi. Hata labda hujamtumania ngoma.
So kuna hiyo entitlement wasanii tunakuanga nayo na huu DJ kama anacheza ngoma mpya Rick Ross, mbona yangu hajacheza?
Achezi, oh kweli.
Unaona? So kuna hiyo, but we mwenyewe hujafanya ile utafiti ukajua, huu ni wa Radio Maisha, basi nikitaka nichezwe,
Ehe.
wacha ni bonge naye. So kuna hiyo reaching out.
Yeah, true.
People don't do that. Mi ndio nikuja hapa, si nilikupigia simu.
True, ulinipigia.
Sikungoja ati munione sasa hii ngoma yangu imeshika, hata niitwe.
Acha nimuite, acha nimtafute.
Ehe.
Hey, so wakati mwingine tu julia watu hali, tengeneza friendship,
Yeah. Yeah.
Yeah.
because your network is your net worth.
Is your Ivo.
So you can't complain.
Lakini nataka nikurudishe kidogo, one year ago kuna place ulisema gospel cartels killed gospel in Kenya.
Niambie. Yeah, but hii ilikuwa ni kitambo na ilikuwa ni during hiyo time kulikuwa na groups and camps.
Ulikuwa unamaanisha nini hiyo?
Ulikuwa unapata kuna camp fulani hapa ilikuwa Sadika, ulikuwa unaweza predict Sadika hawezi kosa kucheza huyu, huyu na huyu. DJ Mo hawezi kosa kucheza huyu, huyu na huyu.
Oh.
So hizo so ilikuwa ni wewe una build cartel yako, So hiyo inakucreatia bargaining power.
Na wewe kwa rende yake pia.
So ulikuwa unapata kuna show ina happen University of Nairobi. Ukicheki hiyo hao wasanii, you can tell ano wasanii wa nani.
Aha, yaani kila mtu alikuwa na rende yake, rende.
Ukiangalia rende rende, unaona? So hapo hiyo kitu ili create, ulikuwa unapata so huyu hawezi cheza watu wako kwa clique ya huyu. So unaona hiyo inahinda nini. But of course we thank God hiyo wote hiyo clique yote iliisha.
Kuja kaisha.
Na nao unaona iliisha na wasanii.
Sasa iko sawa.
Unaona iliisha na wasanii. Wale wasanii wote wa gospel wale walioingia between 2010 up to now, hakuna msanii tunaweza sema mkubwa wa gospel amekuja akasimama.
Yeah.
Juu kama ni Guardian, Guardian has been there.
True.
We can just say time yake ilipofika,
Yeah, sana. Sana.
Yeah.
God akamuelevate, but hatuwezi sema Guardian alikuwa sijui kwa group ya nani na nani.
Ndio pop sasa.
But alikuwa kwa group ya Sadiq.
Oh. Wewe uko group gani?
Ulikuwa gani?
Unajua si tulikuwa magwiji kwa sababu we came before,
Oh. Ama pia nyinyi wale mko mwambiliki pia, so inabidi acha tuache huko.
MOG tulikam time ya compact cassette.
Cassette ile side A, side B.
There was no DJ bro.
Yeah.
Ulikuwa unaenda unaambia mwenye ana control nini ile 3 changer, niweke namba 55, inatafutwa 55 na CD yako ikipatikana na scratch, ole wako.
Keyboard.
Hiyo show imeenda.
Alright. Bwana MOG, sasa tukiwacha uende.
Yeah.
Mafazo unaongea nao, raia unaongea nao. Tumesikia kazi ndio hii kazi nzuri.
True.
What next?
What next, of course, nawakia sahi album.
Oh.
Nawakia album sahi nawakia album kwa sababu it's been long time coming.
Amazing.
Manake tangu niende solo artist 2015 mpaka saa hii hakuna album naweza sema nimetoa, ila nimetoa
Mpaka mnakuja kuachana mko mmetoa album ngapi?
Ilikuwa tunaenda kutoa ya pili.
Oh, ya pili.
Ya pili ndio inakuanga na issue kwa groups most of the time.
Oh. Aha.
But yeah, tulikuwa tumeachilia album moja. Mimi si bado sijaachilia chochote, sijaachilia EP, but nimekuwa ila Kenya kuna hiyo, kuna culture fulani ukipata msanii akishatoa album ama aseme ndio hii EP, ni kama bar inaenda chini.
Aha.
So most of the time mimi naogopanga, maanake nimeobserve sana.
Yeah.
Inakuanga ni kama unafunga kitu, kuna kitu unafunga kabla ufungue tena inakuwa
But just try.
Inachukua muda.
Nimeona msanii fulani hapa hatari sana anaimba ngoma za mapenzi za Kiswahili nini, tangu atoe album watu wamekuwa wakimcriticize tu, hii hapana, hii hapana, hii hapana,
Unaongelea Otile?
Anaongelea nani huyo?
hii hapana.
Unamwongelea Otile ni?
Sisemi kitu, sisemi kitu, ila tunasema nimenotice, nimenotice wala nimenotice.
Anaongelea tena.
Yeah.
So na sio kwake tu, ila kuna wengine, kuna wasanii wengine wanapata tu wakipunde wakishatoa tu album, you can tell bar
Inashuka.
Inashuka.
Bar inashuka. So naogopa sana.
Pia soko ya album pia unaongeleaje kwa mshaitwaga moja kama kundi hapa Kenya, soko ya album ipo kweli?
Yeah. Maybe not physical.
Ama watu washazoea ama washazoeshwa singles tu, washazoeshwa ukula hii baada nyingine.
Wamezoea single sana.
Yeah.
Wamezoea single kwa sababu unaposema unatoa album, lazima ukuwe labda umepata deal ya, let's say umelipwa na company ya streaming company.
Yeah.
Let's say Apple Music wamekulipa ama so uko na ready money, unajua hii ni deni nalipa, hizi wimbo nafanya ni deni nalipa.
True. Yeah.
Ila tu ile tu ati uko na album no sponsorship, ati sasa unataka tu kutolea watu wimbo, wataikula for free.
Itakuwa ngumu. True.
They will take it for free. But for me, kuna chapter tu, I need to begin another chapter. So for me nataka kufunga chapter fulani then nianze chapter fulani.
Aha.
Nikwe every year nataka kuwa na mwelekeo fulani.
Aha.
Nikisema this year nataka tukupiga dancehall music. I don't want to confuse myself. Ni dancehall music. Maanake unajua kama msanii, when you are multi-talented, like you can do worship, you can do dancehall, you can do bongo. Wakati mwingine uko all over the place. So unapata ni ngumu kukufuatilia, unachanganya mafans.
Yeah.
Sasa hauna fan base kwa sababu wewe uko kila mahali.
Tangaza msimamo. Yeah.
Yeah.
Safi.
Nasa.
Bana, ndio hivyo bwana. Shukrani sana kwa kuja. Kwa wale ambao hawajafuatilia wafuatilie, na wale ambao hawajasubscribe wafanyaje?
Yeah. Wale ambao wanataka kunifollow Instagram najulikana kama Boss MOG, that is BOSS MOG. Facebook MOG, kila mahali actually. Ingia YouTube pale tafuta Boss MOG na utapata no subscribe, utapata kujua wakati ambapo na drop wimbo mpya. Ningependa kuambia watu ni ya kwamba kile ningependa kuambia watu ama kupiga inaitwa kutia moyo.
Yes, ongea nao. Yes, ongea nao.
Kutia moyo.
Ni ya kwamba kila Mungu anasema in the book of Isaiah kwamba when the time is right, yani wakati ukifika, mimi Mungu nita make it happen, alani nitafanya ifanyike.
Yeah. Yeah.
So chochote ambacho unatamani kwa maisha yako usiharakishe the process, manake Mungu ambao tunaserve ni Mungu wa process.
Yes.
Ukiruka process you will have to restart again na itakuwa painful sana to some people, manake unapata some people became millionaires overnight but then walianguka at the same time overnight and wameshindwa kurecover kwa sababu waliharakisha process. Kuharakisha process ni wakati unatafuta shortcut ya kupata kitu, na unapotafuta shortcut ya kupata kitu ni rahisi kukipoteza kwa sababu hujui process ya kuiacquire.
Yeah.
Manake process ya kuiacquire itakusaidia kwa process ya kuikeep. But ni kama nikupatia gari ya car hire, let's say umehire gari.
Yeah.
Wewe unapoendesha gari ya car hire, most of the time wewe hujali, manake si gari yako.
True.
So haujali utaipeleka garage, haujali chochote. So but mtu mwenye amechanga akanunua hicho gari anajua uchungu wa hiyo gari, anajua uchungu wa garage. So akiendesha unaweza eleza kwamba huyu ndio mwenye hii gari.
Lake. Yeah, true.
So ndio ukue na title deed, miliki ya success yako, lazima ukubali kupitia magumu.
Yeah.
So unapopitia magumu, jua ni preparation ya something greater. Usianze kusema oh, unateseka, mbona wenzangu wamenipita, wamenipata hapa. Kama wamepata mbele yako, inamaanisha yako ni kubwa kushinda yao.
Yeah.
So unafaa tu kushukuru Mungu, asante kwa mapito ninayoyapitia wakati huu.
All right. Safi.
Shukuru Mungu kwa kila kitu, shukuru Mungu kwa kila kitu.
Bwana.